Kisumu. Tena, Your Excellency, you are starting railway city in Nairobi. Tunataka railway city ianzishwe hapa Kisumu. Tuko na shamba ambayo tena imeshika bahari. Tunataka railway city ianzishwe hapa Kisumu. Sisi hatuwezi kudanganywa tena. Tumedanganywa ya kutosha. Kama wewe umekuwa impeached, umevutwa kazi kwa ukosefu ya nidhamu, kwa ujinga ya kuzaliwa naye, sisi hatuwezi kwenda na wewe barabara moja. Wangapi wanasema hivyo Waislamu? Nisikie kwa mkono. Sisi tutaungana katika serikali ya broad based ili watu wetu wapate maendeleo. Sasa president ameleta kitu inaitwa National Infrastructure Fund, pesa chungu nzima, trilioni 10. Hiyo pesa itagawaliwa Wakenya wote. Kama ni ya zamani ingeenda kwa wachache. Saa hii kila Mkenya atanufaika kwa hiyo pesa kimaendeleo. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe nyeusi, uwe nyeupe, uwe kabila gani, kila mtu atapata maendeleo. Koru Soin Dam itajengwa, Gogo Dam itajengwa huko Migori, maendeleo itaendelea kwa tabaka kila pahali ya Kenya. Hiyo ndio wengine hawataki, kwa sababu aliyezoea kunyonga hawezi kuridhika na ile imechinjwa. Wamezoea kunyonga, mambo haifiki kwetu. Sasa kesho, Mungu akitujalia, president anazindua SGR hapa Kisumu, tuje tusherekee. Kwanza pale inaanzishwa hapo ni Kibos. Waislamu walikuwa wanaishi pale miaka na mikaka. Viwanda vya sukari zote zimefufuliwa, wakulima wanapewa, wanalipwa pesa yao kwa wiki. Ukipeleka Jumatatu pesa yako ya sukari, miwa, Jumatatu nyingine unalipwa. Hiyo ndio maendeleo tunataka, na hiyo ndio imeletwa na broad base. Ya mwisho nataka kusema hivi na kukumalizia, party leader yangu yuko hapa, chairman yangu yuko hapa, my former secretary general ile anzisha chama yangu yuko hapa. Sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Ulie, ukae, usimame, ulale, uamuke, sisi tutakaa ndani ya serikali ya nini? Kwa hayo machache na mafupi, nataka kualika Her Excellency my party chair Madam ni Zainab ama Zainab Halima Gladys Wanga aje asalimie, alike wageni wengine hapa, endelee na hapo.